Kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Ehe. Ehe.
Mimi ndimi Bwana.
Ehe.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Ile damu itakuwa ishara au alama kwenu,
katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu
nami nitakapoiona ile damu
nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu,
lisiwapate pigo lolote
lisiwapate pigo.
lolote litakalowaharibu.
Oh, watu wa kiroho wanaheshimu alama.
Amen.
Labda hapa wananielewa. Nasema ulimwengu wa kiroho wanaheshimu alama. Hapa wako na mimi. Neno lisipoingia, hata nikikuombea, nikikutabiria, haikusaidii. Kinachosaidia kwanza ni neno naongea. Neno likiingia, nikija kukuombea, unatoka mahali.
Amen.
Kama neno haijaingia, inakuwa kama kwa mganga wa kienyeji. Kuna mtu ambaye vizuri? Neno likiingia ndo mabadiliko yanakuja. Ulimwengu wa kiroho wanaheshimu alama.
Amina.
Mungu alipotaka kukomboa Israeli akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli. Kumbuka Wamisri wapo na wana wa Israeli wapo. Mungu akaambia, mwambie wanangu wana wa Israeli, bila wengine kushirikishwa, kwenye malango yao waweke alama ya damu.
Amina.
Oh my God. Kwenye malango yao waweke alama ya damu, kwa sababu kuna malaika watapita. Hawaheshimu thamani ya mlango, hawaheshimu ukubwa wa nyumba, wanaheshimu alama iliyowekwa. My God. Malaika hawaheshimu thamani ya nyumba yako, wanaheshimu alama, alama, alama iliyowekwa. Mungu akawaambia, waambie watu wangu waweke alama. Nitapita kila nyumba, nitawawa, nitaua, kwa sababu hawana alama. Lakini juu ya watu nitakaoona alama, nitapita juu, sitaingia na haitawapata pigo lolote. Ulimwengu wa kiroho inatembea na alama. Wewe ndio uoni alama, lakini unayo alama. Sasa hata katika madhabahu ya ukoo kuna alama inakutambulisha kwa madhabahu ya babu, kwa madhabahu ya bibi, kwa madhabahu ya kina shangazi, kwa madhabahu wasiofanikiwa, kwa madhabahu ya utasa, kuna alama. Mungu akamwekea Kaini alama.
Amen.
Alama hilo ukimwangalia huwezi kuona, lakini Mungu akamwekea Kaini alama. Kuna maisha ya watu wamewekewa alama.
Kweli Baba.
Kinachofanya maisha yako usiendelee ni alama. Ndio maana tukienda kwa mganga, mganga kwa chaki hivi anaweka alama. Anasema nimechanjwa tu chale. Wewe unafikiri chale ni kukata tu, kwa nini mwenyewe usikate tu? Ile chale ni alama inakutambulisha kwenye ulimwengu wa mizimu. Yaani nimeenda wamenipa ilizi. Kwa nini wewe mwenyewe usichukue tu mfuko uweke takataka uifunge uanze kuvaa? Ile ilizi ni alama inakutambulisha.
Amen. Kweli Baba,
Kuna watu wanatembea wana alama kwenye maisha yao. Unafika mahali unataka kazi, alama inasema huyu hawezi kupata kazi, huyu hawezi kufanikiwa. Leo tumekuja kufuta zile alama, zile alama, zile alama, zile alama kwa jina, kwa jina. Sema kila alama walioweka kwa maisha yangu naifuta leo kwa Jina la Yesu. Sema kila alama, alama ya uchawi, alama ya uganga juu ya maisha yangu naifuta leo. Hata vitu naanza kugoma goma hivi. Kuna watu wamewekewa alama. Ndio maana hata akipambana naomba, lakini zile alama inamtambulisha. Anatamani kwenda mbali, lakini alama inamtambulisha. Leo alama ifutwe kwa jina la Yesu. Alama ifutwe kwa jina la Yesu. Alama zifutwe kwa jina la Yesu. Ufunuo 12 mstari wa pili.
Na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa usherati wake, na
Tuende mstari wa pili.
kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeharibu nchi kwa usherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake
Tuende mstari,
hata milele na milele.
tuende sura 13 pia. Hiyo hiyo Ufunuo sura 13 soma 17 inasemaje? Ndio. Mstari wa 17.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule.
Mtu awaye yote. Acha nikwambie mambo yajayo ni ufunuo kwa ajili ya mambo tunaoweza kuishi kuanzia sasa. Wakati unaokuja, wale waliosiomjua Kristo na wale ambao wataishi chini ya mpinga Kristo watakuwa na chapa, ili mtu asiuze chochote, asinunue chochote bila ile chapa. Katika pia ulimwengu wa kiroho kuna chapa. Ile chapa inakuzuia kuendelea, kufanikiwa, kusonga mbele. Sasa kuna watu wamewekewa alama kwenye maisha yao. Zile alama amejitahidi. Mmoja nimeongea naye leo akaniambia, baba nisaidie. Nikifanya kitu chochote najitahidi. Nikifika mwishoni tu mambo yanavurugika. Naanza vizuri, nikifika mwishoni tu mambo yanavurugika. Maana mtu huyu watakuachia fanya unavyoenda kufanya. Unapofika mlangoni ya kuingia sasa kwenye mafanikio, wakulipe pesa, mlango inakuangalia, inaona alama, huyu hapaswi kulipwa, huyu hapaswi kuzaa, huyu hapaswi kufanikiwa. Alama leo, alama ifutwe. Ndio maana hata mchawi akiwa hapa, hata mchawi ametoka nchi nyingine, akija tu hapa anatambua huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni hata wajapaa bado, kwa sababu anajua wachawi wenzake wana alama. Ndio maana kingine hata wewe hujawahi kupakwa kutambua, unaitwa mchawi asiyejitambua. Unaenda kwa mganga unashangaa umekamatwa leo mchawi kwa sababu ya alama waliokuwekea. Unashangaa mtaani wanakuitaka mchawi, kumbe umewekewa alama. Ila alama ikiwekwa kwako utalaumu watu, kumbe tatizo sio watu. Kinachofanya uitwe mchawi mtaani ni ile alama. Ile alama ikifutwa, maisha yako yanafunguliwa, maisha yako yanakombolewa. Ayubu 13 inasemaje? Ayubu 13.
Tia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote.
Anza 26, anza 26, anza 26.
Kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu,
Umeandika maneno ya nini?
ya uchungu juu yangu,
Juu wapi? Je, mtu anaweza kutembea alafu ameandika andika hivi? Inawezekana, lakini kiroho unaweza kuandikwa. Umeandika maneno ya nini? Ya uchungu juu yako. Maneno ya uchungu, hatazaa, atakuwa tasa, atakuwa mtu wa madeni, maisha yake itakuwa ya kulialia. Ameandika maneno ya nini?
ya uchungu juu yangu.
Juu wapi? Umeandika maneno ya uchungu juu yako. Leo tutaifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbe mtu anaweza Andikiwa juu yake maneno ya uchungu, uchungu, uchungu. Oh my God. My God.
Amen.
Nikisikia maneno haya mpaka naumia moyoni mwangu.
Amen.
Nasikia uchungu ndani ya moyo wangu.
Amen.
Unapambana, kumbe kwenye ulimwengu wa kiroho wamekuandikia maneno ya uchungu, ya uchungu, ya uchungu juu yako. Umeandika maneno ya uchungu yasiyo na furaha. Ndio maana maisha ya watu wengine haikuwaji na furaha. Na mume wako mtacheka mkiwa barabarani wakati watu wapo pale kabisa, atakuita hani sweetheart, tunasema leo mume wangu ameokoka. Mkivuka ndugu yako unaweza kuuliza, unaniuliza vipi? Umeandika maneno ya uchungu juu yako. Ndio maisha ya watu wengi ni maisha ya uchungu. Tutafuta haya maneno leo, tutayafuta haya maneno leo. Wamekuandikia hutazaa, wamekuandikia hutafanikiwa, wamekuandikia hutaendelea, wamekuandikia utajenga, wamekuandikia maisha yako ni ya tabu. Leo kwa mamlaka wa jina la Yesu, haya maneno ya uchungu yafutwe, yafutwe, yafutwe kwa jina.
Amen.
Endelea. Kisha maovu, yale maneno ya uchungu yameandikwa, alafu amekupa urithi ya maovu, urithi ya madeni, urithi ya kutoendelea.
Ya ujana wangu.
Wewe hujawahi kurithi vitu vizuri kwenu. Umerithi ulevi, umerithi usherati ya fulani, umerithi kutoendelea ya fulani, umerithi mateso ya fulani. Leo ifutwe kwa jina la Yesu. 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 Leo unatoka mtu mwingine, hizo alama kwenye mwili wako inaondoka. Endelea.
Waitia miguu yangu katika mkatale.
Kwa sababu ya maneno haya, miguu yangu imewekwa nini? Kwenye mkatale, maana imefungwa. Huwezi kwenda mbali, huwezi kwenda popote. Wewe unaanzishaka vitu inaishiwa pale pale. Toka uliwekaka misingi ya kujenga nyumba mwaka wa 10 leo haujawahi kuendeleza. Toka uliendaka kupeleka barua au uliletewaka barua ya mchumba wako, mpaka leo barua imekaa kwa wazazi, huyo mtu mwenyewe hajulikani yupo au hayupo. Wana barua tu, barua. Toka walipelekaka barua mpaka leo barua inaoza, huyo mtu mwenyewe hawamjui. Waje alipelekaka mtawala. Waliopelekwa barua wako hapa, na huyo mtu akapotea mpaka leo. Miguu ikifungwa huwezi kwenda mbali. Unaanza inaishiwa pale, unaanzisha inaishiwa pale, unaanza inaishiwa pale. Kama wengine hawaendelei, utaendelea wewe. Kama wengine hawafanikiwi, utafanikiwa wewe. Kama wengine hawapenyi, utapenya wewe. Kama kwa ukoo wenu wengine hawafanikiwi, utafanikiwa wewe. Inamkamisha kwa jina la Yesu. Mara ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Miguu yangu huyu hawezi kwenda mbali. Alama umejiandikia alama kwenye nyao za miguu. Alama imeandikwa kwenye nyao ya miguu.
Amen. Amina.
Ndio maana unapambana, una alama.
Kweli Baba.
Ndio maana nisema fingerprint, una alama kwenye nyao za miguu. Unafanya biashara, wengine wanaenda, wewe uendani.
Kweli Baba.
Mpaka Mungu anaanza kuwa na mashaka na wewe, wewe ndio mwenyewe mchawi au ninakupa mtaji wa kwanza inakufa, mtaji wa pili inakufa, mtaji wa tatu inakufa.
Sema,
Mke wangu, hiyo pesa unakula au wewe mwenyewe ndio mchawi?
sema Baba, tupone leo.
Alama kwenye miguu inasema huwezi kwenda mbali. Alama leo, alama itafutwa kwa jina la Yesu. Alama itafutwa kwa Jina la Yesu. Hiyo alama itafutwa kwa jina la Yesu. Hiyo alama itafutwa kwa jina la Yesu. Hiyo alama itafutwa kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, nafuta kila alama walioweka kwa wachawi, walioweka kwa waganga, kwa jina.
Futa kila walioweka kwa jina la Yesu. Amen.
Kuna hata mitaa ukiingia tu wanakuwekea alama. Mtaa huu watu hawajengi na wewe unawekewa alama pa.
Kweli kweli Baba, sema tupone.
Ukianza tu kujenga unaachishwa kazi. Ukianza tu kujenga biashara inakata. Ukianza tu kujenga aliyekuahidi ndio hakutaki tena. Kuna wengine mitaa mingine amewekea alama ya kutokuwa na ndoa. Hata ulitokaka na mume wako na mke wako mnaitwana honey, sweetheart, my carpet, my chocolate na my biscuit. Ukifika tu kwenye ile mtaa, my umbwa, my lion, my simba na my mjinga, my mpumbavu. Kwa sababu wameweka alama kwamba hapa hawatawezi kukaa kwenye ndoa. Leo hii alama naifuta kwako.
Amen.
Mtaa ambaye watu hawafanikiwi, kuanzia leo watachukia kukuona unafanya biashara, unaendelea, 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 unaendelea. Kwa jina mtaa ambaye hawajengi, wewe utajenga, wewe utajenga. Siongeleka kibanda, nasema nyumba ya kifahari utajenga. Shakaya, siongelee kibanda, nasema nyumba ya kifahari utajenga. Mtaa ambaye hawajengi utajenga wewe, utajenga wewe, utajenga wewe, utajenga wewe. Bwana, ulimwengu wa kiroho inatembea kwa matamko. Ninachoongea hapa, hata siyakuwekea mkono, ukiamini unatoka hapa umebadilika. Ndio maana watu wanaokuja kwenye huduma zetu wanasema nilipoanza kuja tu nashangaa sioti ndoto mbaya tena. Nashangaa mambo yangu yanaanza kubadilika, kwa sababu akiingia tu mambo yanaanza kunyooka. Huyu alishuhudia juzi baada ya ibada ya kuketishwa Jumapili, kuna mahali kwa mheshimiwa fulani simu alikuwa haipokelewi wala hapigiwi. Baada ya ile maombi.